Kishindo cha awamu ya sita.
Mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Kishindo awamu ya sita, na tukitazama sekta ya anga. Na mara zote umeona tu sehemu tofauti, na awamu hii tumekuletea kuona uwekezaji unaofanyika katika kutazama usalama wa anga ama mambo yanayowezesha sasa ndege iruke na kutua. Ni uwekezaji unaohitaji shilingi, lakini unaohitaji fedha nyingi. Na sasa nikukaribishe kuyatazama haya katika kanda ya kaskazini. Uwanja wa ndege wa Kilimanjaro, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, uwanja wa ndege wa Arusha, lakini pia tutatazama uwanja wa ndege wa Tanga. Na kama tulivyokueleza hapo awali, serikali iliwekeza mabilioni, ilinunua rada, kifaa ambacho kinatumika sasa kulitazama kwa umakini na uhakika zaidi anga la Tanzania, ikileta usalama lakini uhakika wa ndege kutua. Uwekezaji unaendelea, lakini tunatazama namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan anavyounganisha falsafa za awamu nyingine na falsafa yake ya kazi iendelee. Kazi inaendelea. Karibu tukuoneshe shughuli inavyofanyika.
Hapa Kilimanjaro TCAA inajihusisha na utoaji wa huduma za uongozaji ndege. Unafahamu kwamba uwanja wa Kilimanjaro ni uwanja ambao unapokea ndege kutoka mataifa mbalimbali, lakini pia ndege za ndani. Tunapokea ndege kutoka mashirika kadhaa ya kimataifa ambayo yanaleta abiria hapa Kilimanjaro na Tanzania kwa ujumla. Lakini pia ni kupitia uwanja huu ambapo unajua upande wa kaskazini huku kuna vyakula au mboga mboga na matunda ambayo yanasafirishwa kwa kiwango kikubwa kuelekea bara la Ulaya na kwingineko. Kwa hiyo bidhaa hizi ambazo zinachangia pato la taifa zinabebwa na ndege ambazo zinatua hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo jukumu kubwa ambalo tunalifanya ni kuhakikisha kwamba ndege zitafika Kilimanjaro kwa usalama na zitaondoka salama bila kuwa na changamoto yoyote ile. Tunao wataalamu kama unavyoona hapa tunapoongelea ndio chumba cha kuongozea ndege, ambapo tuna watu wanafanya kazi hapa kuhakikisha kwamba ndege zote zinazowasili hapa zitafika kwa usalama, lakini pia usalama umeongezeka baada ya kufunga mitambo ya reda. Kama unavyofahamu kwamba uwanja wa Kilimanjaro ndio ni uwanja mmojawapo ambapo mitambo ya reda katika minne ambayo imefungwa kwenye nchi, uwanja pia ni mmojawapo ambao ulipata bahati ya kuwa na kupata mtambo wa reda. Kwa hiyo ndege zote ambazo zinapita kwenye anga ambalo tumekasimiwa kwa maana ya Kilimanjaro zinakuwa na uhakika kwamba zikipita eneo hili, kwa maana ndege zinazotua na ndege zinazoruka na zile ambazo zinapita bila kutua kwenye anga ambalo eneo ambalo tumekasimiwa, ambayo tunasema ni kuanzia chini kutoka usawa wa bahari mpaka futi 24,500. Kwa upande wa kaskazini, eneo ambalo tumepewa jukumu la kulifanyia kazi ni mipaka ya Tanzania na Kenya, lakini upande wa mashariki tunakwenda mpaka karibia na maeneo ya Tanga, na upande wa magharibi tunakwenda mpaka usawa wa Lake Natron, unashuka chini mpaka karibia na maeneo ya Singida. Kwa hili ni eneo ambalo tunalifanyia kazi na tunafanya kazi kwa kushirikiana na vitengo vingine vya uongozaji ndege ambavyo viko katika mikoa mingine, kwa maana ya Dar es Salaam kwa mfano. Dar es Salaam tuna waongoza ndege ambao wako kule. Ndege kama zinatokea upande huu, zinatokea upande wa Dar es Salaam, zinakuwa either chini ya Area Control Center au zitakuwa chini ya kitengo cha approach. Sasa inategemeana na ndege ipo kwenye level ipi kutoka usawa wa bahari. Sasa haya yote yanafanywa kwa coordination. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba ndege zitafika kwenye eneo hili kwa usalama bila kuwa na changamoto zozote. Kuna mabadiliko makubwa sana. Utakumbuka kwamba filamu ya Royal Tour iliandaliwa muda mfupi baada ya kuwa tumetoka kwenye kipindi cha Uviko 19, na wakati huo tulishuhudia kupungua kwa kiwango kikubwa kwa ndege ambazo zinawasili, kwa sababu hasa uwanja wa Kilimanjaro sehemu kubwa ya abiria wanafika kwenye ile eneo ni watalii ambao wanafika kutembelea mbuga zetu za taifa. Lakini tuliona kwamba ndege nyingi zimepungua kiwango kikubwa sana, lakini abiria walikuwa wanafika maeneo haya walikuwa wamepungua kiwango kikubwa sana kutokana na sheria kadhaa ambazo zilikuwa zimewekwa katika kuweza kudhibiti janga la Uviko 19. Lakini sasa hivi naweza kukwambia kwamba kiwango cha ndege kimeongezeka hadi kufikia Zaidi pengine ya ndege tulizokuwa tunazipokea kabla ya Uviko 19. Kwa hiyo unaweza kusema filamu ya Royal Tour imechangia kwa kiwango kikubwa sana kupelekea kuongezeka kwa watalii na ndege ambazo zinatua kwenye uwanja wa Kilimanjaro.
Mheshimiwa Rais ameshafanya kazi yake kubwa sana. Sisi tunamshukuru wanaanga, tunajiita kwenye sekta ya usafiri wa anga. Ameutangaza utalii duniani, na wakati anautangaza utalii duniani, mimi nilikuwa namfuatilia kiukaribu sana. Alikuwa na objective ya Royal Tour ya kutangaza vivutio vyetu duniani ili kila mtu aweze kuijua Tanzania ina nini, what Tanzania has to offer. Lakini nyingine na pili, alikuwa anajaribu kuwavutia wawekezaji ili waje wawekeze, because nchi yetu ni kubwa, ina mambo mengi mazuri. Lakini kingine ni issue ya trade, biashara kati ya nchi na nchi na vitu vya namna hiyo. Sasa ukiangalia kwenye viwanja vya ndege hizi zote tatu tunagusa. Kwenye eneo la utalii watapita hapa. Kwenye eneo la trade, biashara, ndio hii mizigo ambayo unaiona inaondoka hapa kupitia uwanja wa KIA kwenda nchi za Ulaya. Ndio trade yenyewe. Na mashirika ya ndege yanapokuja, of course hizo kuna element ya trade ambayo tunasema tuna benefit, kuna eneo la connectivity, yani abiria akitoka hapa ataenda moja kwa moja mpaka huko anakotakiwa. Kuna eneo la mapato vile vile ndani ya uwanja na wadau, hapo tunagusa. Lakini kingine ambacho kiko hapo ambacho Mheshimiwa Rais amekigusa apart from the trade investment, kwenye eneo la uwanja wa KIA tuna eneo kubwa square kilomita 110. Ni eneo kubwa ambalo kuna wawekezaji tayari wameshaonesha interest ya kuwekeza kwenye maeneo tofauti tofauti, ikiwemo pamoja na kuweka hoteli za kisasa ambazo abiria wanaokuja na ndege za usiku basi wapate mahala pazuri pa kupumzika na vitu vya namna hiyo. Lakini kwenye eneo la export, volume zimeendelea kukua siku zinavyokwenda. Kwa sababu gani? Kwanza, mashirika ya ndege ambayo ya kimataifa yanayotumia uwanja wa KIA ni kwa ajili ya malengo mawili, yanabeba abiria lakini vivyo yanabeba mizigo. Kwa hiyo mizigo ambayo inatoka hapa ambayo ni mboga mboga, matunda, yanabebwa kwa ndege hizo. Ukiangalia historically, mwaka jana uwanja wa KIA ulipokea mashirika mawili mapya ya kimataifa ambao moja ni Edelweiss kutoka Zurich na nyingine ilikuwa ni Eurowings kutokea Frankfurt. Haya yote ni mashirika ambayo yana operate tunaita wide body aircraft, yani ndege kubwa za zaidi ya abiria 300. Kwa hiyo ina enough belly, tunaita kwa lugha ya kiaviation, iko na eneo kubwa la kuhifadhi mizigo na kuipeleka huko Ulaya yanakotoka. Kwa maana hiyo wale farmers, wale wakulima wa kanda hii ya kaskazini wamekuwa wakinufaika kwa kuhakikisha kwamba mizigo yao sasa inatoka inaelekea huko Ulaya na nchi zingine ambazo inatakiwa iende.
Tunashukuru ongezeko la wageni, tunapata abiria wengi, tunanufaika na airport yetu, tunaweza kusomesha watoto, kuendeleza maisha na kusaidia ndugu jamaa na marafiki.
Sisi tunashukuru kwa kweli baada ya Royal Tour iliyofanywa na mama yetu Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, kwa kweli tumenufaika. Kuna changes nyingi kubwa. Mwanzoni kama tunavyoelewa tulitoka kwenye corona, hali ilikuwa ngumu sana, especially kwa sisi ambayo tunategemea usafiri tu peke yake. Tulikuwa kama tuko frozen, lakini baada ya Royal Tour tunamshukuru sana Mama Samia kwa kweli, abiria wameongezeka na ina positive effect kwa upande wetu kiuchumi kwa kweli. Hata ukiangalia abiria pale hawa tulikuwa tunawasikia tu, lakini baada ya hii Royal Tour kwa kweli tunaona positive. Tunamshukuru sana mama.
Shughuli ya kuongoza ndege ikihitaji uwekezaji katika masomo ya sayansi. Na kama unakumbuka, serikali imekuwa na mkakati mkubwa wa kuweka hamasa kwa wanawake kushiriki katika safari ya kuingia katika masomo ya sayansi. Na hapa tunafika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, moja kati ya viwanja vya ndege ambavyo vina idadi kubwa ya ndege na vikihudumia kimataifa zaidi. Na hiki ni chumba cha kuongozea ndege, na tumefika hapa tukiwakuta wanawake watatu wakiwa zamu.
Hii ikiashiria kuwa hatamu ya mwanamke imefikia wakati wake sasa, na ikiondoa kasumba ya muda mrefu kwamba wanawake hawawezi wakafanya kazi zinazohitaji umakini, zinazohitaji sayansi na zinazohitaji umakini kama huu wa kuongoza ndege kutua na kuondoka. Na hii inatoa fahari kubwa kwa taifa la Tanzania.
Kwa kweli, kwa historia kada ilikuwa muda mrefu iko chini ya wanaume. Baadaye akaja mwanamke mmoja ambaye amedumu kwa zaidi ya miaka 20 akiwa kama mwanamke pekee. Amestaafu mwaka jana, Madam Mwanajumaa, lakini serikali ilitupa chachu kuingia kwenye industry. Sasa hivi kutoka mwanamke mmoja mpaka sasa hivi tuko wanawake 39, na kama mnavyoona leo kwenye shifti tuko wanawake watupu kwa position zote. Mimi kama procedure controller, mwenzangu kama radar controllers, na yule pale Rose kama assistant controller. Najisikia fahari kwa sababu naona tunafika. Mama yetu Samia anatu inspire kuendelea kufanya kazi, na alhamdulillah tunafanya, hatuna incident, tunashukuru. Tunaweza, tunaweza, nafasi zipo, ni kuweka nia na kujitahidi, kwa sababu kama hapa hakuna upendeleo kwamba utafanya kazi eti kisa wewe mwanamke kuna excuses labda utazipata kwenye kazi. Hapana, ikija kazi ni kazi, kwa hiyo tunaweza.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Ni aghalabu sana kuyashuhudia haya. Uwanja wa ndege wa Arusha ukiwa katika ukanda ulioleta matokeo makubwa ya utalii. Na tumekaa hapa kwa dakika chache tu, idadi ya ndege zinazoshuka na kupanda hapa ni nyingi kweli kweli. Hii ikionyesha kuwa matokeo ni makubwa zaidi. Lakini kwa lugha nyepesi tumezoea kuona tu ndege zikipanda na kushuka. Uko wajibu mkubwa unaofanyika hapa kuzipishanisha na kuhakikisha kwamba kila moja inaruka kwa wakati na inashuka kwa wakati. Uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa wa vifaa na utaalamu. Mambo ni zaidi ya tunavyoyaona.
Arusha tunasema ni kitovu cha utalii. Kwa hiyo airport ya Arusha ambayo iko kwenye mji ambao tunasema ni kitovu cha utalii, basi tutaita ni airport ya kitalii pia. Kwa hiyo kuna muda hapa kidogo baada ya Uviko 19 kutokea, idadi ya ndege zilipungua kidogo, kwa sababu ndege zetu nyingi tunazohudumia Arusha ni ndege zinazowaleta na kuondoa watalii. Kwa hiyo tunategemea kwamba watalii kwenda kwenye vivutio vyetu mbalimbali kama mbuga za wanyama na vivutio vingine vilivyopo upande wa kaskazini, kwa sababu njia nyepesi ya kufika kule ni usafiri wa anga, wengi wanaanzia hapa. Kwa hiyo kutokana na madhara yaliyotokana na Uviko 19, idadi ya watalii ilipungua na idadi ya ndege pia ilipungua. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kufanya ile programu yake ya Royal Tour, idadi ya watalii ikaanza kuongezeka na kurudi kama ilivyokuwa kabla ya COVID na kuenda zaidi. Kwa hiyo ukicheki kuna uongezeko wa idadi ya watalii, alafu na inaonekana kwamba inaendelea kuongezeka. Sasa kwa sababu watalii wakishaongezeka pia na miruko ya ndege zetu inaongezeka, kwa sababu wao wakishafika hapa tutahitaji kuwatoa hapa kuwapeleka maporini. Kwa hiyo ina maana kule kuongezeka kwa watalii kumepelekea idadi ya miruko pia kuongezeka na inaonekana ikiendelea kuongezeka. Sasa sisi tunaona kuongezeka kwa ndege, lakini pia na serikali pia imeona kutokana na ule uongezeko ulipokuwa unaendelea, tulikuwa na terminal building yetu ambayo ilikuwa ni ndogo. Nafikiri serikali imeangalia ikahisi kwamba kwa hili ongezeko linaloendelea tunahitaji kupata terminal building kubwa zaidi kwa ajili ya kuboresha. Kwa hiyo utacheki hapo nje ni kama kuna ujenzi unaendelea kwa ajili ya kutanua ile terminal building ambayo itaweza ku accommodate idadi hiyo kubwa iliyoongezeka kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watalii pia na wachache ambao ni watumiaji wa kawaida, sio watalii. Ukiangalia falsafa ya rais wa sasa ya kazi iendelee, tunaona mama akipambana kujaribu kufungua uchumi wa nchi. Anajaribu kufanya movement nyingi katika nchi mbalimbali duniani kwenda kuvutia wawekezaji, kuelezea fursa tulizonazo na nafasi ambazo zipo wanazoweza kuja kuwekeza nchini. Sasa hawa wawekezaji tunajua baada ya kuelewa kwamba kuna fursa, jinsi ya wao kufika hapa ni kwa njia ya usafiri wa anga.
Sasa mama naye alilitambua hilo, kwa hiyo hajaishia tu kuwaalika na kuwashawishi kwamba kuna nafasi na fursa za kufanya uwekezaji, hakati anakazana kwa upande ule, pia amekuwa akipambana kuboresha usafiri wa anga. Tunaona serikali imewekeza bilioni nyingi tu katika kununua mitambo ya kisasa ya uongozaji ndege, reda. Serikali imenunua reda kama 4 ambazo zimefungwa katika vituo tofauti. Sasa zile zimesaidia kufanya anga lote la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liwe na uwezo wa kuangazwa kwa wakati mmoja. Lakini ukiacha hivyo, pia serikali inaendelea na mradi wa kuboresha mfumo wa mawasiliano ya mbali, mfumo ambao huwa wanautumia waongoza ndege kuwasiliana na marubani, tunauita VHF coverage. Sasa tukiangalia maboresho ya ule mfumo ukaja kuunganisha na maboresho ya zile reda, tukija kuunganisha vile vitu viwili, tunakuja kuwa na anga ambalo tunaweza tukalimulika lote, lakini pia lina mawasiliano mazuri ya kuwasiliana na kila rubani anayekuwa katika eneo ya lolote la anga letu. Ile inaongeza ufanisi katika, kwanza inaongeza usalama wa anga, lakini pia inaongeza ufanisi katika huduma za uongozaji ndege. Kwa sababu tukianza kwa upande wa reda, pale muongozaji anapokuwa anaziongoza zile ndege na ana uwezo wa kuziona, inakuwa inamuongezea zile reaction time, kwa sababu kama hauna reda huwa wanafanya uongozaji ndege kwa kutumia kitu wanaita procedural control. Sasa ile procedural control unachofanya mara nyingi ni kwamba unapewa your airspace, then unakuwa na imagination yake kichwani, alafu unakuwa unafanya your calculations kwamba okay, nikiwa na ndege hii ikitoka hapa itapita pale, itafika hapa muda fulani, itafika hapa muda fulani, au nikiambia itani labda itatumia muda fulani kutani. Kwa hiyo kwa kuwa unakuwa una principles zako za kujua kwamba hii itatumia muda fulani kutani, kabla ya kupeleka ndege nyingine labda katika eneo hilo utasubiri ule muda uishe. Kwa hiyo mpaka ule muda uishe ndio upitishe, lakini reactions tunatofautiana. Ni kama barabarani tunavyoendesha magari, mwingine anakata kona haraka, mwingine anakata taratibu. Sasa kukiwa tunatumia reda, ikitokea kwamba rubani uliyekuwa unampa maelekezo ni ambaye yuko sharp, ina maana utaona maisha clear ile way mapema. Kwa hiyo utaingiza mtu mwingine akapita pale. Sasa ile inaongeza ufanisi, lakini isingekuwa hivyo lazima utasubiri ule muda mpaka ambao ufite ndio uje umpitishe mwingine. Kwa hiyo ile uwezo wa kuangaza ile anga inakuja kutusaidia katika maeneo hayo. Lakini ukirudi pia katika mawasiliano pia, huo mradi utakapokuwa umekamilika, ina maana kunakuwa na urahisi wa moja kwa moja kwamba wakati una monitor ile compliance kwamba umetoa instruction na yule jamaa ana comply nazo, au una maelezo ya ziada, unakuwa unampata kiurahisi zaidi.
Kwa siku kiwanja cha Arusha, especially kipindi kama cha watalii wakiwa wengi, tunapokea ndege mpaka 150 kwa siku. Lakini teknolojia ambayo imefungwa ya reda kidogo inatusaidia kwa sababu tunakuwa tunaziona ndege zinapokuwa zinakuja, kwa hiyo inaturahisishia sisi kama makontrola kuweza kuziongoza ndege vizuri na kuwa najua ndege ipo distance gani, iko mbali gani, na kuwapa information mapilot wengine kwamba kuna ndege fulani inakuja ipo distance fulani, kwa hiyo jinsi ya wao kujiposition na kuweza kujipanga ili waweze kutua kwa utaratibu ulio salama katika kiwanja chetu. Kwa kweli najisikia vizuri, ni kazi ambayo wakati nakuwa nilikuwa sijui, nimekuja kuijua ukubwani na kusema kweli I'm proud na naipenda sana kazi yangu na sitamani kubadilisha hii ajira yangu. Kweli tunamshukuru sana kwa ajili ya teknolojia mpya ambayo ametufungia kwa sababu inatusaidia sana sana sana, especially kwa kipindi ambacho sisi unaweza ukawa busy. Ukiwa busy of course, kama ili kipindi cha teknolojia ambayo bado haijafungwa inakufanya unakuwa busy sana, unakuwa unaongea sana, like kila muda unatakiwa umuulize pilot, ndege uko sehemu gani, uko sehemu gani, report position, report position, report position, ambayo inatufanya unakuwa busy, unashindwa kufanya mambo mengine. Lakini teknolojia kusema kweli imetusaidia sana, inatupunguzia uwezo, inatupunguzia hiyo workforce ya kuongea kila mara, kwa sababu ndege unakuwa unaziona, huna haja tena ya kumuuliza uko wapi, uko wapi, uko wapi kila mara, kwa sababu ndege muda wote zinakuwa ziko hapo unaziona. So, kwa kweli that's a good thing na tunashukuru shukuru sana kwa ajili ya fursa ambayo tumeipata.
Uwekezaji wa teknolojia unanirahisishia kufanya kazi kwa sababu taarifa zote hizi naweza kuzituma kwa kasi zikaenda viwanja vyote vya ndege ambapo ndege zitakuwa zinaelekea. Kwa hiyo mwongoza ndege wa kiwanja hichi na vingine vyote ambavyo ndege ikitoka hapa inaelekea wanapata taarifa kwa wakati. Kwa hiyo uongozaji unakuwa rahisi, wanaweza kumuattend pilot wakiwa na taarifa zake kamili na kurahisisha kazi yao. Tofauti na nyuma ambapo teknolojia ilikuwa sio advanced kama saizi, kufanya kazi ilikuwa ni ngumu. Lazima ilikuwa rubani amuite mtu mwongozaji ndege, Aanze kumpa zile taarifa na yule ndo aweze kuzitumia kwa ajili ya kumuongoza. Kwa hiyo sasa hizi mambo yamerahisisha.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Kwa ujumla, shughuli za operation zinaendelea vizuri katika uwanja wa ndege wa Tanga. Kwa upande wetu TCAA shughuli zinaendelea vizuri. Kwa siku huwa tunapokea ndege mbili ambazo ni scheduled flight. Kuna ndege ya asubuhi ambayo inaondoka inakuja saa 3 na kuondoka saa 4. Lakini pia tunapokea ndege ya jioni ambayo inakuja saa 9:40 na kuondoka saa 10:40. Ndege hizi huwa zinatokea Zanzibar kuja Tanga, lakini zinapotoka Tanga zinakwenda Dar es Salaam kwa kupitia Zanzibar. Kwa hiyo kwa siku ndege ambazo ni scheduled ni mbili, lakini pia kunaweza kukatokea ndege nyingine yoyote ambayo inaweza ikaja muda wowote, lakini kwa hiyo ndege hizo pia tunazihudumia. Lakini pia ndege zingine ambazo tunazihudumia katika kiwanja chetu cha Tanga, tunahudumia ndege za wanafunzi. Kama tunavyojua katika nchi yetu tuna baadhi ya vyuo vichache ambavyo kwa sasa vinatoa mafunzo ya awali ya marubani wa kurusha ndege. Kwa hiyo tunapokea ndege za wanafunzi ambao wanafanya training, zinakujaga hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi, zinahudumiwa na zenyewe. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, inawekeza kwa nguvu zote hususan katika rasilimali watu kuhakikisha kwamba katika sekta ya anga wafanyakazi wanapata mafunzo stahiki ili waweze kutekeleza shughuli zao vile ambavyo inastahiki. Tukiongelea kwa upande wa TCAA, kuna mafunzo ambayo yanakuwa yanatolewa ya aina mbalimbali. Kuna mafunzo ya muda mfupi, kuna mafunzo ya muda mrefu, lakini vile vile kuna mafunzo ambayo wafanyakazi wanayapata ndani ya nchi, lakini pia kuna mafunzo ambayo wafanyakazi wanayapata nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kupata utaalamu zaidi na ujuzi zaidi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita na tumepata fursa ya kukuonyesha sekta ya anga. Makubwa muhimu mawili, usalama wa anga, lakini uhakika zaidi wa ndege kutua na kuondoka. Ni sayansi kubwa inahitaji uwekezaji mkubwa hapa. Bila shaka umeona namna ambavyo serikali ya awamu ya sita ikiunganisha falsafa za awamu tano na yenyewe ikija na awamu ya sita ya kazi iendelee. Uwekezaji na kazi inaendelea. Na hii ndio Tanzania ikijivunia namna sekta ya anga inavyofungua taifa la Tanzania kutoka kusafiri na kurudi mpaka uchumi mkubwa. Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Asante kwa kuwa nasi.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita. Unaangalia TBC1, ukweli na uhakika.